Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih. Hamda shakirina li ni'amihi almuthnina lah alqabilina alayhi. La nuhsi thana'an alayhi huwa kama athna ala nafsihi. Wassalatu wassalam الأتمان الأكملان المتلازمان على سيد الوجود محمد رحمة الله المهداة للعالمين الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط الله المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، baada kumshukuru Alhaq subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa mara nyingine tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwezesha kuwa pamoja tena katika siku hii ya leo tukufu, siku ya Ijumaa, katika kipindi chetu ambacho kwamba ni Kilma cha Ijumaa. Inwani ya kilma chetu cha leo itakuwa ni mlipuko uliotokea katika mji wa Beirut katika nchi ya Lebanon na mazingatio ambayo kwamba tunayoyapata kutokamana na mlipuko kama huu. Kila jambo ambalo kwamba linatokea katika ulimwengu kama huu ni kwa qada na kudra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuna masomo mingi ambayo kwamba tunaweza kuyapata kwa kila matokeo ambayo kwamba yanatokea katika huu ulimwengu. Ndugu yangu mpenzi mtazamaji, kama tulivyoona katika mitandao ya kijamii na katika vyombo vya habari, picha tofauti tofauti, bali na video tofauti tofauti zenye kutishia ambazo kwamba zimefungamana na tokeo kama hili lililotokea katika mji wa Beirut katika nchi ya Lebanon. Ni tokeo ambalo kwamba baadhi ya wasomi wanasema hayajatokea mingi katika ulimwengu kama huu mfano wake. Mlipuko kama huo uliokuwa ni mkubwa na ni wenye kutishia, na ni mlipuko ambao kwamba umesababisha hasara kubwa sana zinazokadiriwa kati ya bilioni 10 mpaka bilioni 15 dola, na ni watu wengi ambao kwamba wamekosa makazi, zaidi ya watu 300,000. Ni mtihani mkubwa ambao kwamba umewakumba ndugu zetu wa Lebanon. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wafanyie sahali, aondoshee mtihani kama huo na awape badali ambayo kwamba iliyokuwa ni ya kheri. Kimia kikubwa na kiwango kikubwa cha ammonium nitrate ambayo kwamba ni moja katika mutafajirat, ni moja katika vitu ambavyo kwamba vinatumika katika kulipua na kutengeza mabomu na ina matumizi mengine mbali na hayo. Kimewekwa bila ya mpangilio kwa muda wa miaka 6 na kwa kiwango kikubwa, tani 2750, imepelekea mpaka kuja kuwaka moto na kurepuka. Ni masomo gani ambayo kwamba tunayapata katika tokeo kama hili? Mrepuko mkubwa na moto mkubwa ambao kwamba umepatikana na kutokea katika mji wa Beirut. Somo la kwanza ambalo kwamba tunalipata na mazingatio ya kwanza ambayo kwamba tunayapata katika tokeo kama hili, ikiwa moto kama huu haukutokea kwanza katika mji wa Beirut peke yake, bali ukiangalia katika siku mbili hizi baada ya tokeo la Beirut kuna infijarat ama mirepuko zaidi ya huo mmoja, bali na kuna na moto zaidi ya mmoja ambao kwamba umetokea katika ulimwengu huu. Baada ya mrepuko uliotokea katika mji wa Beirut Lebanon, kumetokea mrepuko mwingine katika Korea Kaskazini. Baada ya moto huo uliotokea huko, vile vile kumechomeka soko katika mji wa Ajman, na ni soko kubwa na moto ulikuwa mkubwa. Lakini katika nchi ya Saudia, mji wa Ajman Imarati, ama katika mji wa Dhofar pande za Saudia, vile vile kumetokea moto, na katika mji mwingine ambao kwamba unaojulikana kama Hautil Batin vile vile kumetokea moto. Kwa hivyo ni moto kadhaa ambao kwamba inatokea katika masiku kama haya, na ni moto mikubwa ambayo kwamba inasababisha hasara ambazo kwamba ni nyingi. Katika masomo ambayo kwamba tunayapata ni kwa tunakumbushwa moto, tunakumbushwa kwanza alama ya mwisho katika alama za kiyama zilizokuwa kubwa ambazo kwamba amezitaja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ukirudi katika sahihi ya Imam Muslim, hadithi ya Sayyiduna Hudhaifa ibn Usaid al-Ghifari, anatuambia tulikuwa tumekaa watu kadhaa Tunakumbushana. Mara akatokea Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akatuuliza mnakumbushania nini? Akasema tunakumbushana alama za kiyama. Akasema katika kutaja zile alama za kiyama ambazo kwamba nakumbushana, ama Mtume sallallahu alaihi wasallam akawatajia alama 10 ambazo kwamba ni katika alamati saa, katika alama za kiyama. Ya 10 na ya mwisho aliyoitaja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasahbihi wasallama, alisema narun takhruju min al-Yaman, na katika riwaya nyingine takhruju min qa'ri Adan. Kuna moto mkubwa ambao kwamba utatoka pande za Yemen. Katika riwaya nyingine ukatajwa mji haswa utatoka katika Adan, katika mji wa Adan. Moto kama ule utakuwa unapeleka watu katika mahshari yao pande za Sham, sehemu ambayo kwamba watafariki huko ama sehemu ambayo kwamba watafufuliwa. Kwa hivyo moja katika mafunzo ambayo kwamba tunayapata katika matokeo kama haya ni kuwa kuna moja katika alama kubwa ambazo kwamba ni katika alamati saa, nao ni moto mkubwa kwamba mimi na wewe ndugu yangu tutatakikana tuwe tayari, tujue na tujiandae kwa alama kama hii, na tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na alama hii na alama zingine katika alamati saa, tuweze kufariki katika huu ulimwengu kwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bila kufitinika kwa fitna yoyote ile. Lakini vile vile katika mazingatio makubwa ambayo kwamba tunayapata katika tukio kama hili, vile vile tunakumbushwa moto wa Jahannam. Ikiwa moto huu utachoma majumba ama moto huu utachoma soko na bidhaa zilizomo ndani, basi kuna moto ule ambao kwamba utakwenda kuwa waquduha nnasu walhijara, kama alivyotuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kule wakudu wake itakuwa kuni zake zinazowasha ule moto ni annas, ni wanadamu, ni mimi na wewe wanadamu, ndo kuni za moto ule, walhijara, na mawe. Kwa hivyo ikiwa leo huku kunaungua majengo, ikiwa huku leo kunaungua bidhaa katika masoko, basi kule kutakwenda kuungua miili. Kwa hivyo tekana mtu akumbuke na uogope moto na muogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ittaqullaha wattaqun nar, imekuja katika hadithi, muogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini vile vile na muogope moto. Bali kaja katika aya Mwenyezi Mungu, katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallama akituambia ittaqun nara walau bishiqqi tamra, uogopeni moto hata kama na kwa kipande cha tende. Yaani hata kama utatoa una tende moja ukala nusu, nusu nyingine ukaitoa kama sadaka ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuepushe na moto, basi jitahidi kwa kiwango utakachoweza, hata kama ni kitu utakiona ni kidogo kwako wewe, ili upate kujiepusha na moto wa Jahannam, moto mkubwa, moto huu ambao kwamba unawaka masaa na kuja kuzimwa, hata kama ni kwa kutumia helikopta. Kuna moto ule ambao kwamba hauzimiki, unawaka daima na ni moto mkali sana, huwezi kufananishwa na moto huu. Kwa hivyo tunakumbushwa vile vile moto wa Jahannam ambao kwamba utakwenda kutunguza mimi na wewe. Katika visa ambavyo kwamba vina mazingatio, wanasema kuna bwana mmoja mtu mzima alikuwa anapita njia, akaona hoteli sehemu kunauzwa chakula na kuna kuku wanachomwa pale, kuku wa grill wale wanazunguka wakichomwa. Asema yule bwana akasimama kuangalia wale kuku, na huku anaathirika mpaka chozi linamtoka, analia kutokamana na kuathirika kwake. Yule mwenye hoteli alipomuona yule mtu mzima amekaa analia ama amesimama analia kwa kuangalia wale kuku, akaona pengine ana njaa ama ana siku nyingi hajala kuku. Akamwambia, mzee wangu, una njaa? Njoo nikuandalie chakula, nikuandalie kuku ule. Akamwambia, la, kinachoniliza mimi si njaa wala sio kuwa natamani kuku, bali kinachoniliza ni kuwa nawaona hawa kuku wanachomwa wakiwa wamefariki tayari, washachinjwa, washakufa. Mimi na wewe kesho tutakwenda kuchomwa katika Jahannam tukiwa hai. Mimi na wewe tutakwenda kuchomwa tukiwa hai, tutakuwa katika hali gani? Kwa hivyo moja katika mazingatio makubwa tunayopata katika matokeo kama haya ni kuwa tujiandae kutokamana na moto, tujiepushe nao kwa kila amali ambayo kwamba itakuwa ni njema tutakayoweza kuifanya katika ulimwengu kama huu. Lakini vile vile ndugu zangu wapenzi watazamaji, katika mazingatio makubwa ambayo kwamba tunayapata katika mrepuko kama huu na moto uliotokea ndani yake ni swala la nadharia ama ile theory inayojulikana kama Big Bang ama the Great Explosion, ambao kwamba wameshika mulhiduna ama wale ambao kwamba wanajulikana kama wameshika itikadi ya atheism, ma atheist.
Ya kuwa hawatambui kuwepo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanakuambia huu ulimwengu ulikuwa nuktatun sauda, ilikuwa ni nukta nyeusi, kwa kupitia tabana akili zao na kwa kupitia kuingia kwenye ilmu za kifalaki na ilmu ya biolojia na fizia, wataka kujua nini haswa kilichotokea mpaka kupatikana huu ulimwengu. Wanasema ilikuwa ni nukta, ikarepuka nukta kama ile, ndo kutokamana na nguvu ya ule mrepuko na mzunguko wake kukaundika hizi sayari, kukaundika huu ulimwengu kwa muda wa miaka bilioni 15. Ni maneno ambayo kwamba wanayasema na ni theory ambayo kwamba maarufu sana ya Big Bang ambayo kwamba husomeshwa mpaka katika maskuli yetu. Hawatambui kuwa kuna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba ulimwengu kama huu. Kwa hivyo nini fungamano kati ya hili na hili tukio lililotokea la mrepuko na hili tunalozungumza la theory ya Big Bang? Mafungamano ni kuwa mrepuko unaharibu, hautengezi. Na kama tulivyoona mrepuko uliotokea Lebanon, namna gani umevunja majumba, ukavunja vioo. Kuna baadhi ya sehemu ambazo kwamba zipo mbali kwa kilomita zaidi ya 10 na 20 kutokamana na ile sehemu ya tokeo, lakini pia zimeathirika. Vioo kwanza ndo vimevunjika vunjika, havikubakia. Kwa hivyo mrepuko unaharibu, hautengezi. Mrepuko athari yake ni ya damar na kharab. Hivyo inawezekani kuwa kuna mrepuko ulitokea ndo ukatengeza ulimwengu ndo kukapatikana hizi sayari. La, mrepuko hautengezi. Anayetengeza ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye ndiyo muumba. Na hapa ndo tunapata somo kutokamana na yale al-asilatul kubra. Kuna maswali matatu yanayojulikana kama maswali makubwa, maswali makuu. Nayo ni maswali gani? Sisi tumetoka wapi? Twafanya nini na twaelekea wapi? Haya ni maswali matatu ambayo kwamba yametatiza wingi. Sisi tumetoka wapi? Mwanzo wetu ni upi? Na hapa tulipo twafanya nini? Na huko tunapokwenda tunaelekea wapi? Kwa hivyo kama mu'min anatambua kuwa tumetoka wapi, tumeumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ameumba mbingu na ardhi. Mwenyezi Mungu ndio alimuumba Sayyidina Adam kutokana na udongo, na kutokana na Sayyidina Adam ndio tukapatikana sisi vizazi vyake. Na tuko hapa kutii amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na amri ya mtume wake sallallahu alaihi wasallam, atiu Allah wa atiu rasula. Na tuelekea wapi? Tuelekea katika hisabu, tuelekea katika kufufuliwa, na kuna janna na kuna nar. Kuna hisabu ambayo kwamba itafanywa na kulipwa mazuri kwa wale waliofanya mazuri waingizwa peponi, na wale waliofanya mabaya kuingizwa katika moto. Hii ni itikadi yetu sisi waumini. Lakini kuna wale ambao kwamba hawakubali hilo, ndipo pale wanaanza kutafuta majawabu kwa kupitia elimu sasa za kifalaki, elimu ya fizia, elimu ya kimia, elimu mbalimbali na biolojia. Wataka kujua huu ulimwengu ulipatikana vipi. Ndio inakuja sasa ile theory ya Big Bang, kuwa kulipatikana mrepuko. Swali linalobakia hapa, sawa, tufanye ni mrepuko, ingawa si mrepuko, na Qur'an imetaja alam yara alladhina kafaru anna samawati wal arda kanata ratqan fafataknahuma. Atuambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawajaona wale ambao kwamba wanamkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa mbingu na ardhi zilikuwa zimeshikana. Naam, ilikuwa ni kitu kimoja, mbingu na ardhi. Fafataknahuma, tukaziachanisha. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliziachanisha yeye kwa amri yake. Kumetokea kitu, naam, kwa sababu hatuwezi kukataa hilo, liko katika Al-Qur'an Al-Karim. Na ikiwa NASA imethibitisha kutokamana na mambo aliyoyaona katika sayari mbalimbali kuwa kuna kitu ambacho kwamba kilisababisha mwachano, naam, kweli kumepatikana fatka, lakini ibara lazima iwe ni nzuri ambayo kwamba tutaitumia katika swala kama hili. Mwenyezi Mungu atuambia fafataknahuma, hakutaja infijar, Mwenyezi Mungu hakutaja mrepuko, lakini fanya wewe utaiita mrepuko, sisi tutaiita ni fatka, imeachanishwa. Swali linalobakia ambalo kwamba limekosa jibu mpaka leo, hata hao maatheist ambao kwamba wanaitakidi kuwa hakuna Mungu hawajaweza kulijibu mpaka leo. Ikiwa utasema ni mrepuko umetokea katika hiyo nukta nyeusi, swali ni kuwa nani aliyeurepua?
Nani aliyerepua ama hiyo athari ya mrepuko imetoka wapi? Kwa sababu ni kitu cha nje, mbali na hiyo nukta sauda wanayoitaja. Sasa nani aliyerepua? Utakuja pale pale kuwa kuna mujid, kuna muumba ambaye kwamba ndiye aliyeumba huu ulimwengu ambaye kwamba ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hili ni somo pia tunalipata katika tukio kama hili, kwa infijar ama mrepuko wa haribu au tengezi. Haiwezekani kuwa ulimwengu huu ukawa umetengezeka kwa kupitia mrepuko. Lakini vile vile katika masomo mazito ambayo kwamba tunapata katika tokeo kama hili ni kuwa hivi vitu ambavyo kwamba vinatengezwa katika lab zetu za kibiolojia ambavyo kwamba vinatumika katika silaha za nawawia na silaha za sumu na silaha za mirepuko hazimwangamizi isipokuwa mwanadamu. Sawa ni katika vita ama sehemu zingine zisizokuwa za vita. Hivi vitu ambavyo kwamba vinatumika katika mirepuko na watu wamevitumia vibaya, hata wale wanaotengeza mabomu katika manjia na sehemu za kando kando pia wanatumia vitu kama hivi. Havikupelekea isipokuwa kummaliza mwanadamu, havikupelekea isipokuwa kumfanyia damar mwanadamu na kumharibu mwanadamu. Tekana tujiepushe nazo vitu kama hivi ili kubakie amani na usalama katika ulimwengu kama huu. Lakini vile vile katika mazingatio ambayo kwamba tunayapata, na mazingatio ni mengi kwa hakika, katika mazingatio ambayo kwamba tunayapata katika tukio kama hili ni awaqib za ihmal. Kuna ihmal ambayo kwamba imepatikana. Ihmal ni mtu kutojali masulia yake. Vipi leo, sawa tuseme ni meli ya Urusi iliharibika, ikabidi mzigo uteremshwe. Sawa, meli iliharibika, mzigo ukateremshwa tani 2750 za kitu ambacho kwamba ni cha hatari, kinaweza kupelekea mrepuko. Na sio kuwa ni mara ya kwanza hichi kitu kurepua Lebanon. Ishatokea mwaka 2013 katika wilaya ya Texas ya Marekani. Vile vile kulipatikana mrepuko, na kulikuwa ni kiwango kidogo tu, ni tani zilikuwa 210 tu, na ukapatikana mrepuko ukaua, ukaleta mahasara. Vipi zinapokuwa ni tani 2750? Sasa ikiwa unajua limetokea tokeo kama hilo Texas, inakuwaje unakubali kiwango kikubwa kama hicho cha kitu ambacho kwamba ni hatari kikae miaka 6 katika poti yako? Viongozi walikuwa wapi? Ikiwa ni meli ya Kirusi iliharibika ikateremshwa mzigo, ilipotengezwa meli kwa nini hazikuondoka zikabakia pale pale? Hii inaonyesha ihmal, ni kwa watu hawajali masulia yao, hawajali hatari ambayo kwamba inaweza kutokea. Na hayo ni maswali takwenda kuulizwa, waqifuhum innahum mas'ulun. Mwenyezi Mungu atuambia katika Al-Qur'an Karim, wasimamisheni, wao ni wenye kuulizwa. Takwenda kuulizwa. Mtume anatuambia kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, nyote ni wachunga na nyote mtakwenda kuulizwa kutokamana ama kuhusiana na vile mlivyopewa kuvichunga. Kwa hivyo utakwenda kuulizwa wale wahusika kutokamana na kosa kama hilo. So hivyo somo ambalo kwamba tulipata hapa ni kuwa chochote ambacho kwamba kinaweza kusababisha hatari katika nyumba yako, katika sehemu yako ya kazi, katika maeneo yako, kwa wale ambao kwamba wako chini yako, basi unatakikana uwe makini, uchukue tahadhari, usiwapelekee kupatikana kuangamia kwa sababu ya ihmali yako, kwa sababu ya kudharau kwako na kutobeba majukumu na kutokuwa na hisia na masulia ambayo kwamba umebebeshwa. Somo la mwisho kutokamana na wakati na masomo kama tunavyosema ni mingi. Somo la mwisho ni kuwa hili lililotokea ni aya katika ayatullah, ni aya katika aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ataka kutuonesha ajaiba sun'ihi. Mwenyezi Mungu ataka kutuonesha kudra yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kwa yeye ni muweza. Watu naam wameghafilika. Nchi ya Lebanon ni moja katika nchi ambazo kwamba zimepundukia katika maasi. Kila sampuli ya mabalaa na mashakil yapo katika nchi kama ile. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka kuwakumbusha, ataka kuwaregesha kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watubie warudi, kwa sababu kutokea kitu kama hicho ni watu warudi nyuma. Angalia lilipotokea swala la moto wa Hijaz, kwa sababu katika alama za kiyama katika kubwa ni moto ambao kwamba utatoka Adan kama tulivyoeleza, lakini kuna na nyingine ni katika alama ndogo za kiyama. Mtume swalla sallam ameliashiria pia katika hadithi yake, ni moto ambao kwamba utatokea Hijaz, na huu ulitokea kama alivyotaja al-Imam Ibn Kathir katika Al-Bidaya wa Nihaya mwaka wa 654 Hijiria.
Na umetajwa na maulama wengi akiwemo Abu Shama Al-Qurtubi katika Tadhkara na wengine wengi wametaja moto mkubwa ulitoka karibu na Madina, moto ambao kwamba ulikuwa mkubwa, athari yake ulikuwa unaonekana mbali kama alivyoashiria Mtume katika hadithi yake, ikawa ni sababu ya watu kurudi nyuma na kutubia na kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kusuluhisha hali zao na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo inapokuja kama hili, kama anavyotuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wama nursilu bil ayati illa takhwifa, hatutumi sisi ayati zetu isipokuwa kwa ajili ya kuhofisha. Ataka kutuhofisha sisi wanadamu ili tuepuke. Na ikiwa limetokea Lebanoni haimaanishi haliwezi kutokea kwetu. Ikiwa limetokea Lebanoni haimaanishi kwetu hakuna uchafu. Kila sampuli ya uchafu kwa kwetu, ikiwa ni kamari, ikiwa ni riba, ikiwa ni uzinifu, kila sampuli, ni shirki, ni sihri, uchawi na uganga, kila sampuli ya uchafu upo katika jamii yetu. Na Mwenyezi Mungu anatuambia wama hiya minadh-dhalimina bibaid, na hilo halipo mbali kwa wale madhalim. Naam, ikiwa limeweza kufika kule na kwetu pia laweza kufika. Kwa hivyo somo na mazingatio makubwa ambayo kwamba tutakana tuyapate hapa ni kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabla kuletewa adhabu kama hizi. Qul huwa alqadir, anatuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Quran Al-Karim, qul huwa alqadir ala an yab'ath alaykum adhaban min fawqikum au min tahti arjulikum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye mtume waambie kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa alqadir, yeye ndio muweza Allah Subhanahu wa Ta'ala, ala an yab'atha alaykum adhaban, ni muweza kuwatumia adhabu min fawqikum, kutoka juu. Kuna adhabu zinazokuja kutoka juu, au min tahti arjulikum, au kutoka chini. Huu ni mripuko ambao kwamba tumeona umetoka chini, ni moja katika adhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunalotakana kulipata hapa na somo ambalo kwamba tutakana tulichukue ni kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maraddan jamila, kurudi marudio yaliyokuwa mazuri, kufanya sulh na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutubia kwake, kutengeza hali kati yetu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili tupate kuepushwa na majanga kama haya. Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallama safari moja anaulizwa na masahaba zake, anaambiwa ya Rasulullah, anahlaku wa fina salihun, ya Rasulullah, sisi tunaweza kuangamia kweli na kati yetu kuna watu wema? Sisi tunaweza kuangamia na kati yetu kuna watu wema? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema naam, idha kathura alkhabath, naam, naweza kuangamia pindi yatakapoenea machafu. Naam, salihun hawakatiki, wema wako katika kila wakati, wako katika kila zama, wako katika kila maeneo, hawezi kukatika. Lakini pindi itakapokuwa machafu yameongezeka, pindi itakapokuwa machafu yamekithiri na kuenea, basi haitosababisha ama kuwepo wale wema haitokuwa ni kizuizi cha sisi kupewa adhabu. Naam, kuna vitu ambavyo kwamba vinatusaidia sisi kucheleweshewa adhabu, sababu yale tunayoyafanya na kumpiga vita nayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunastahili kuletewa kila sampuli ya adhabu. Lakini kuna vitu ambavyo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa rahma yake, kwa vitu kama hivyo anatucheleweshea sisi adhabu. Na ndio naona Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake akisema, laula bahaim rutta wa shuyukhun rukka wa atfalun rudda, lau si wale wanyama ambao kwamba ni wenye kula na watoto ambao kwamba ni wenye kunyonya na wazee ambao kwamba washakuwa wakongwe, washapinda haswa, la subba alaikumul adhaba sabba, sema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ungemiminiwa adhabu kumiminiwa kabisa. Kwa hivyo ikiwa kuna adhabu inacheleweshwa kufikishwa kwetu, basi ni kwa sababu ya wanyama wale ambao kwamba tunaona hawana maana yote, kwa sababu ya wanyama, na kwa sababu ya watoto wachanga wale wenye kunyonya, na kwa sababu ya watu wazima wale ambao kwamba tunawadharau na kuwaona hawana nafasi yote katika jamii. Lakini lau si wao, Mtume asema la subba alaikumul adhaba sabba, mungemiminiwa adhabu kumiminiwa kisawa sawa. Kwa hivyo hili ni somo kubwa na kushinda masomo yote mengine hayo yaliyotangulia. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameleta ni moja katika ayati zake, wama nursilu bil ayati illa takhwifa, na hatutumi aya zetu isipokuwa kwa ajili ya kuhofisha. Anatuhofisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili turudi kwake, tutengeze hali kati yetu na yeye, tusuluhishe hali zetu kati yetu sisi na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Awahifadhi ndugu zetu wa Lebanoni na wale ambao kwamba wamefariki, waumini ambao kwamba wamefariki kutokamana na mlipuko huo na kuchomeka katika haditha kama hiyo, na tunajua watu zaidi ya 100 washafariki mpaka sasa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awarahamu na awatakabali katika shuhada, kwa sababu katika wale wanaohesabika kama mashahidi kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni yule ambaye kwamba amefariki katika kuchomeka ama kwa kupitia kuchomeka. Mwenyezi Mungu awarahamu, watakabali katika shuhada, lakini vile vile awape subra familia zao na awasahilishie wote wale ambao kwamba wameathirika katika tukio kama hili. Na sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tupe tanabuhi ya kuweza kurudi nyuma na kusuluhisha hali zetu ili tusifikwe na majanga kama haya. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana innahu waliyyu dhalika walqadiru alayhi. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin walhamdulillahi rabbil alamin.